Moja kati ya stori ambayo ina trendi kwa sasa ni kuhusu Young African kuweza kunyimwa ubingwa wazi wazi na timu ambayo anaimiliki rais wa CAF Motsepe ambao ni Mamelodi Sundowns. Refa ambaye amechezesha mchezo wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Young African ameweza kufunika goli la Aziz Ki Stefano, goli ambalo limefungwa na likiwa linaonesha limeweza kuingia katika nyavu na kuweza kusababisha Yanga wangeweza kuvuka hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali, lakini mambo ni mengi sana yanayozungumzwa baada ya mchezo huu na picha nyingi zikiwa zinasambaa zikionyesha kwamba kuna kibahasha kimepita kwa refa huyu ambaye ameweza kuchezesha mchezo huu na timu ya Motsepe ambaye ndiye rais wa CAF kwa sasa, na hii Yanga umeweza kushindwa kufanya lolote kwamba kuhusu goli hili ambalo wamenyimwa na refa huyu, lakini pia hakuweza kwenda kwenye VAR kutazama na kuweza kuonyesha. Lakini katika habari ya picha zinazosambaa sana ni kwamba goli hili liliingia, mpira uliingia ndani 100% kwamba mpira uliingia ndani, goli la Stephane Aziz Ki. Mambo ni mengi sana na huku kila mtu akinyoshea kidole rais wa CAF kwamba pengine angeweza kufanya maamuzi ya kishujaa kuhusu mchezo huu ambao umemalizika huku Yanga akitolewa kwa mabao ya penalty, lakini wasingeweza kuingia katika mikwaju ya penalty kwa sababu tayari Yanga walikuwa washapata goli la kuongoza, goli la ugenini, goli ambalo limengeweza kuamua Young African kuingia hatua ya nusu fainali. Tuandikie upande wa comment, mtu wangu, nini ambacho pengine unakiona kuhusu michuano hii ya African? Je, inapiga hatua au imesimama au bado tunahitaji nguvu ya ziada, support kutoka CAF? Wengi wanasema no VAR katika goli hili alilofunga Azizi Stefano Ki kwamba sio goli, huku wachambuzi wengi wakinyoshea kidole refa aliyechezesha mchezo huo pale South Africa. Tuandikie upande wa comment nini ambacho unaweza ukakizungumza kuhusu ripoti hii ambayo tumekuletea Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Mimi naitwa Birari Mwanaspoti.